Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye ushakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kalama cha kengele, unakuwa umeungana na familia ya Spoti Leo. Na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha wa Yanga, ambapo naambiwa kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa anafurahishwa na uwezo wa nyota wake wote ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo anaamini litakuwa nguzo kubwa kufikia malengo. Kwa siku ya jana Oktoba 25, Cedric Kaze aliweza kukiongoza kikosi chake kwenye mchezo wa pili mbele ya KMC uwanja wa CCM Kirumba na kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Nyota wa mchezo wa jana alikuwa ni Waziri Junior ambaye alifunga bao la ushindi kwa Yanga akitumia pasi ya nyota mwenzake, hapa namzungumzia Faridi Musa. Kaze amesema kwamba ni jambo jema kuona kwamba kila mchezaji ni muhimu kikosi cha kwanza, anafanya vile ambavyo nimemwagiza. Uzuri ni kwamba kila mchezaji ni muhimu na anatambua majukumu yake akiwa ndani ya uwanja, na mwanzo mzuri utakupa mwanga kufikia kule ambako tunafikiria. Taratibu kila mchezaji anaimarika na kuwa imara ndani ya kikosi. Ninapenda kuona namna ambavyo wachezaji wanajituma pamoja na sapoti kutoka kwa mashabiki, hivyo bado kuna kazi ya kufanya. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akiwa anafunguka kuhusiana na alichokiona kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo, ambapo kwa siku ya jana ulikuwa ni mchezo wake wa pili kuendelea kushika usukani wa kukiongoza kikosi hicho na kusema kwamba mwanzo mzuri utakupa mwanga kufikia kule ambako unafikiria. Mchezo wa kwanza Cedric Kaze kukaa benchi aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Uhuru, ambapo goli la Yanga liliweza kufungwa na Tonombe Mkoko akiweza kupokea pasi muro kutoka kwa Farid Musa, ambapo kijana huyu ameonekana kung'ara kwa sasa hivi ndani ya kikosi hicho, ambapo kocha wa sasa hivi hapa namzungumzia Cedric Kaze ameonekana kumwamini kijana huyu na kuweza kumpa nafasi ndani ya kikosi chake cha Young Africans, tofauti na Mserbia bwana Zlatko Krmpotić. Kikumbuka mchezo wa jana kocha huyu ameweza kushinda mchezo wake ambapo alikuwa anacheza dhidi ya KMC uwanja wa CCM Kirumba, na goli la Yanga lilifungwa na TK Master, hapa namzungumzia Tuisila Kisinda kwa mkwaju wa penalty, huko goli la pili ambalo ndio liliwapa ushindi klabu ya Young Africans liliweza kufungwa na mfalme wa CCM Kirumba, hapa namzungumzia Waziri Junior. Yanga mara baada ya matokeo ya jana iliweza kufikisha jumla ya pointi 19 ikiwa nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza michezo 7 ndani ya Ligi Kuu Bara. Sasa anayeongoza usukani wa ligi hiyo ni klabu ya Azam FC, wenyewe wakiwa wameshuka uwanjani mara 7, wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 21 hadi sasa, huku Yanga mara baada ya matokeo ya jana walisimama kunako nafasi ya pili wakiwa wameweza kucheza michezo 7 wakiwa na jumla ya pointi 19. Biashara United wao wameweza kuwashusha klabu ya Simba kwa kusimama nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 8 kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku ya leo wanashuka uwanjani kumenyana na Ruvu Shooting, wenyewe wanashika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo 6 na kujikusanyia jumla ya pointi 13. Nafasi ya tano ikiwa inashikiliwa na Dodoma Jiji FC, wenyewe wakiwa wamecheza michezo 7 wakiwa na jumla ya pointi 12, huku KMC wenyewe mara baada ya kuweza kucheza na Yanga kwa siku ya jana ulikuwa ni mchezo wao wa 8 wakiwa na pointi 11 wanashika nafasi ya sita. Polisi Tanzania nafasi ya saba michezo 8 pointi 11, Namungo nafasi ni ya 8 michezo 8 pointi 10, huko Tanzania Prisons wakishika nafasi ya tisa wakiwa wamecheza michezo 7 wakiwa na jumla ya pointi 9. Ruvu Shooting wenyewe wanasimama nafasi ya 10 michezo 7 pointi 9, wakati Gwambina FC Wanashika nafasi ya 11 michezo 8 pointi 9. Coastal Union nafasi ya 12 pointi 9 michezo 8. Mwadui FC nafasi ya 13 michezo 8 pointi 9, wakati Mtibwa Sugar wenyewe wakishika nafasi ya 14 michezo 7 pointi 8 sawia na klabu ya JKT Tanzania FC wenyewe wakishika nafasi ya 15 michezo 8 pointi 8, huku Kagera Sugar wenyewe wakishika nafasi ya 16 kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshuka uwanjani mara 8 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 5 hadi sasa. Mbeya City wenyewe wanasimama nafasi ya 17 michezo 8 pointi 5, huku klabu ya Ihefu wakienda kuburuta mkia wakiwa wameshuka uwanjani mara 8 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 4 hadi sasa. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanitumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.